Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi amesema kukua kwa sekta ya utalii visiwani humo kusipelekee kuwa kisingizio cha kupoteza urithi wa kimataifa ambao ni amana inayopaswa kuenziwa na kurithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kinachofuata. Mwandishi wetu Muniri Zakaria ana taarifa zaidi.
Nasema mtu asiyethamini historia yake, mtu huyo ni mtumwa. Hivyo leo tumekutana hapa katika kuthamini na kuikumbuka historia yetu kwa Zanzibar.
Balozi Seif Ali Iddi ametoa kauli hiyo katika maadhimisho ya Siku ya Urithi wa Dunia ambayo yameadhimishwa katika viwanja vya Ngome Kongwe ndani ya himaya ya Mji Mkongwe wa Zanzibar, ambao pia umebahatika kuwemo katika urithi wa kimataifa. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema jamii yote ina jukumu la kuhifadhi Mji Mkongwe wa Zanzibar na kusisitiza kuwa suala hilo linapaswa kupewa umuhimu mkubwa na kuungwa mkono katika kusaidia harakati hizo.
Hiyo umekuwa kivutio kikubwa kwa wageni na kuingiza mapato makubwa serikalini na kwa watu binafsi. Hata hivyo, utalii wa Zanzibar unategemea sana uhifadhi wa urithi wa asilia na kitamaduni. Ndugu aliko, napenda tukumbushane.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe wa Zanzibar Bwana Issa Sarboko Makarani amesema juhudi mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa kwa kuulinda na kuhifadhi Mji Mkongwe wa Zanzibar sambamba na kuzuia ujenzi holela wa hoteli ambao unakwenda kinyume na masharti pamoja na taratibu zilizowekwa.
Wingi wa hoteli ushatosheka ndani ya Mji Mkongwe kama zitakuwa 65 mpaka zinakaribia 70, lakini katika hoteli zile zile ikiwa tutapata application ya kuweza kukuza kiwango, tuseme kutoka daraja la pili kwenda la tatu au la tatu, madhumuni hasa tuwe na daraja la kwanza, na hapo ndio madhumuni itakuwa yamekusudia ya kukuza uchumi, lakini sio hoteli japo hazina daraja tukawa tuna sisi tunatoa kibali tu.
Katika hafla hiyo, Balozi Seif Ali Iddi amepokea maandamano ya wananchi na wadau mbalimbali waliohudhuria katika maadhimisho hayo kimataifa.
Nilipata kitu gani? Umefanya nijute, ninakona kungua na usiku ufuke
Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.